Tunaombeaje? Kisukari unapimwa mpaka unapelekwa kwa mganga wa kienyeji, alafu tunasimama madhabahu. Lazima Biblia ikuponye wewe. Sema imeniponya mimi. Njoo hapa. Njoo hapa. Nyinyi wawili mna shida gani? Mna shida gani? Mna shida gani? Unajua humu ndani ni amani. Mna shida gani? Mna shida gani? Wewe shikiliwa mic, ongea.
Bwana Yesu asifiwe. Amani. Huyu nimekaa naye jirani, ni mpangaji wangu, tunakaa naye kama wapangaji. Lakini huyu huwa mimi nafanya biashara kila baada ya mwezi kuja nyumbani mara moja mara mbili. Sasa kila siku huwa anatishia mke wangu na watoto wangu. Juzi alimpiga mke wangu. Umeona? Kwa hivyo mimi nimemfuata hapa sasa hivi anieleze. Tumalizane naye hapa sasa hivi.
Mbele ya channel. Ni amani lakini anakuuliza wewe ni amani.
Akinipa majibu.
Kwa hiyo umesema amani gani? Ni nusu ya upanga? Ni amani nusu ya upanga?
Akiwa kwa upanga naye atakuwa upanga.
Okay. Wewe una shida gani na wewe?
Mimi sina ugomvi naye.
Umempiga mke wako?
Sikumgusa mke wangu kabisa.
Mko jirani?
Tuligombana lakini sijampiga.
Wewe unatoka wapi na wanawake? Unajua wewe ni mwanaume. Huna sketi.
Hapana.
Sawa, unatoka wapi na hao?
Mke wake alinitukana.
Sawa, wewe usichape mwendo kwani unajua kwa hizi.
Sikumpiga mke wangu kabisa. Niko hapa kanisani.
Alikutukana kwamba wewe una pesa.
Hapana.
Una mbegu.
Alisema hivyo ndio.
Una mbegu. Sasa kwamba una mbegu.
Na alisema mbele za watu. Ndio.
Lakini wewe unajiamini una mbegu?
Najiamini.
Sasa una shida gani? Channel mwenyewe ndiye atathibitisha mtu ana mbegu. Hakuna mtu anathibitisha. Na katika wana wa Israeli hakuna mseke. Mseke ndio mtu ana mbegu. Kumbe ujuage imeandikwa kwenye Biblia. Umekaa pee, mbona uchekage Biblia ukisoma? Lakini mimi nikisema Bwana, unafanya makosa kugombana na wanawake. Unajua mke wa mtu ni pesa mingi sana. Ni bei ya juu. Mtu hujui amefanya fanyaje. Wewe kama una mbegu ungeniuliza mimi, ninayo mbegu au sina mtumishi? Ningekujibu unayo au hauna. Ndugu, alimpiga.
Yaani alimpiga.
Alimpiga ngumi. Usijaribu hapa. Oh, usijaribu hapa kupigana. Sisi hapa tumevaa kazi zaidi. Okay. Wata mambo yatakwisha pale Kalvari. Hii ni RB FC sijui nini shambulio. S RB S, hapo umefanya makosa. Mpaka umepelekwa hapa, hapo umefanya makosa. Kituo cha polisi umefanya makosa. Kwa nini unakuwa mshupavu wa kubisha?
Sikumpiga.
Ameendaje kuchukua? Amekuchukia tu akaenda kuchukua shambulio.
Lakini sikumpiga.
Sasa hapa ni shambulio. Hapa yani ukiteleza hapa kupatana na ndugu yako magereza, na utashangaa utaendaje? Ukiteleza, Biblia inasema kwamba patana kabla, maana akikufikisha kwa kazi utashangaa neno linafanya kazi. Sihitaji mtu anakaa mbele hapa alafu ana marijiriji. Sihitaji mtu anatoka anapita geti ile bado hajaacha marijiriji. Sisi wote tumetenda dhambi, tunanyenyekea. Na ndicho nilichokihubiri kwamba akija alishuka. Huyo mtu ni kichaa. Huyo mtu ni kichaa. Ana kichaa, anavuaga nguo. Nyosha maneno. Nyosha maneno.
Mtumishi,
Ninahitaji kukusaidia. Uendapo kama hutaki
tulisukumana lakini sikumpiga mtumishi na
mlisukumana. Angekufa pale wakati mnasukumana. Nani amemuua?
Yaani angekufa tu pale, tulisukumana. Au kamwambia nitakuua, akafa. Nani amemuua? Si, vipi wewe? Vipi wewe? Utapenya? Sio mimi, naomba Mungu akusamehe kwa sababu unachofanya kwanza ni kubishana na sio kitu kizuri. Mkristo yoyote mbishi haponi. Mtu yoyote mbishi anayetafuta haki. Yesu hakutafuta haki. Yesu alikuwa na haki pale msalabani. Hakusema kwa nini mnaniua, alisema Baba wasamehe, maana wajui walitendalo. Nimehubiri hapa hapa, inatokea hapa pale kwamba lazima mtu ashuke. Hivi ukisema samahani utakuwa mfupi, nywele zitanyonyoka. Watu wengi wamepelekwa mapolisi mahakamani kwa sababu ya shingo kuwa ngumu. Na Mungu ili ajitukuze lazima upite kwenye jaribu. Usituone sisi tumeiva, tumepita majaribu ya kutosha. Niangalie hivi, nimeivishwa na majaribu. Halo, ndio maana naweza kusimama mbele yenu na nikazungumza kitu na mkanielewa. Kwa nini ukafanya hivyo?
Mtumishi, naomba nimuombe msamaha, sina sikumsamehe.
Yaani usingechelewa saa ile yote. Huyu ahukumiwe. Wangapi wanasema asamehewe? Wangapi wanasema achapwe kidogo hata viboko viwili ili siku nyingine asibishe? Hivi hivi bila kugonga hata msumari mmoja. Okay, ndugu, wewe ni Mkristo, amepiga mke, amemuumiza. Naomba kwa niaba ya madhabahu, kwa niaba ya Yesu, msamehe. Hawa si marafiki, si wanajuana, isipokuwa sasa wameshakosana. Si nyinyi wao mna marafiki? Si mnakunywa soda pamoja? Njoo hapa nani? Anaitwa nani? Wewe njoo. Njoo hapa, umekuja kushtaki nikupe ukupige au? Njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Njoo nani? Njoo nani hapa? Mke ni mtamu. Na atajua tu wewe ni mbabe, atajua tu. Yule mama atajua tu. Ni mbaya sana kunigusia mke wangu. Wewe, mimi ni mtumishi wa Mungu, sawa? Unanijua? Nimekupa gharama kubwa kukushika. Kwanza kukushika hivi ni heshima. Leo umekuja kutoa. Biashara yako itapona, kila kitu kitapona. Samehe. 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 Samehe nini? Samehe. Maana ufanye wewe ni mwanaume gani, mwanaume gani wewe unaomba mwanaume? Samehe na wewe. Mwambie sasa. Mimi nimewashika hivi. Samehe mwenzako. Usamehe mwenzako. Usamehe mwenzako. Kwani wewe utapiga wewe? Samehe mwenzako. Samehe mwenzako. Kesi za polisi channel anamaliza. Wewe, huyo mama anaenda kuomba msamaha. Sio wewe, sio kazi yako. Anaomba msamaha. Ndio bwana, ndio bwana. Basi, mbona hivi? Mbona? Basi. Wewe nani? Anaitwa nani wewe kijana? Anaitwa wewe Baba Esther. Wewe Baba Esther njoo hapa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Angalia watu walivyo. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Tangaza hapa mwenyewe nimesikia. Shika, tangaza.
Aliyempiga aende akaombe msamaha.
Wewe.
Akishakubali.
Mimi wewe, sikiliza. Sikiliza. Mimi hiyo ni kazi yangu. Umeleta hapa, mimi ni kazi yangu. Sawa. Atapelekwa na kanisa kwenda kuomba msamaha. Tangaza kwa kanisa. Unaona watu? Ni wengi, tangaza mwenyewe kwamba umesamehe.
Nisamehe.
Kwa jina la Yesu sema nimsamehe.
Nisamehe.
Kwa jina la nani?
Kwa Yesu.
Unajua mama anajua wewe ni mkali. Unajua mke wako anajua wewe ni mkali sana. Kwani hajui? Anajua wewe ni cobra. Anajua hakuna mwanaume mwingine mkali kama wewe. Anajua akishtaki hapo unanyoa mtu sikio. Imekwisha, sawa bwana. Imekwisha. Nani Mwamba na wawili. Wawili na nani? Na Focus. Focus sasa nataka muende sasa hivi. Mnapakia hii mtu. Wewe Msofe, kesi zako zimeisha zote. Ulikuwa mtu ya kesi huyu sana. Alikuwa wakili wa kujitegemea. Kesi zimeisha. Afanye hii kesi na wewe. Wewe alikuwa mtu wa mahakamani. Kesi.